Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi Bangla. Bwana, nikupe tu kisa kimoja. Katika usafiri wa daladala, kumekuwa na ile tabia ya watu wenye tabia mbovu, tunaweza tukasema hivyo, wabambiaji ama dungadunga. Mwanamama ambaye ana ulemavu wa macho, mkasa huo umemkuta akitokea maeneo ya Temeke kuja maeneo ya mjini. Ilikuwaje? Sikia simulizi hii kutoka kwa mwanamama huyo.
Kuna kipindi fulani pia kwenye daladala hivyo nimesimama, kuna mkaka mmoja akanisogelea sana, nikawa namwambia mbona unisogelea? Tunabishana, nikamwambia mbona unisogelea? Amba ni gari tu ikipiga breki basi mimi najikuta nimekusogelea. Nikamwambia hapana, umezidi, mbona unanilalia kabisa? Na mimi nikisogea mbele gari kiumba tu naye amekuja ananisogelea huko nyuma. Sasa baadaye nikasema, mimi nikamgeukia nikamwambia wewe kaka sikiliza, umezidi. Kama sasa hilo sio ni gari, sio gari, wewe ndo tabia yako mbaya. Sasa naomba uendelee. Ukiendelea na hiyo tabia utakiona nitakachokufanya wewe. Si akapuuzia. Kumbe hataki kuacha interval hapo kati yangu na yake. Nikasema hapana, mimi siwezi kumwacha. Nikapeleka huu mkono wangu hivi nyuma huko. Nikaona mbona kama kuna kitu kinanigusagusa kwa ukaribu. Nikapeleka huu mkono nikafanya hivi. Kushika hivi mkono nikaona yule kaka ametoa nini? Amefungua zipu hivi. Kafungua zipu yake nikashika hivi. Nikamgeukia. Nikamwambia wewe, si nikwambia wewe, tabia yako ni mbaya, unaonyesha kabisa tabia yako mbaya. Ah, sio hivyo. Nikamwambia konda, sikiliza, kuna abiria wako huku ana tabia za ajabu. Nimemwambia tangu muda mrefu huko, na ni banabana asikii. Sasa nimegeuka hapa, naomba uje. Konda, naomba uje. Konda akasema, konda kuna nini na wewe sister? Nikamwambia naomba uje. Hapo nimeshatupa na white cane yangu, nimetupa na pochi yangu. Watu hawataki kunisaidia hapo. Nikamshika nikamsogeza kwa huku nyuma huku. Nikaenda karibu na mlango kwa konda sasa. Nikaanza, konda unamwona huyu, unamwona huyu? Yuko, mwachie bwana, mwachie. Nikamwambia sitaki, sitaki kumwachia. Nikamwambia dereva peleka gari kituoni.
Sababu mmemshika nini?
Nimemshika sehemu zake za siri. Jamii pia haina msaada saa nyingine, hata kama kuna hiyo shida, kuna mazingira ya hatarishi kwako, wanashindwa kusaidia. Basi mimi nikapambana mwenyewe, pambana, dereva peleka gari kituoni, dereva hataki. Konda naomba nishushe basi. Sasa mimi sina hisia, najua hapa niko Keko, pale darajani pale kuna kituo cha polisi pale, naomba mnishushe hapa. Naomba nishusheni hapa, wataki. Nikamwambia konda, nimekwambia nishushe na huyu mtu. Wanasema tutakushusha mbele. Nikamwambia haya, gari imeenda, mimi nimebaki nimemshikilia tu. Nimemshikilia tu mkono, nikachana shati lake, huku huku mkono huu nimemshikilia ule mnani wake ule. Nimemshikilia tu, nimemshikilia tu, yuko niache. Hataki kuongea, maana si anaogopa tena, anajivuta vuta tu. Naambia basi wa baba sasa, we mama unajiamini nini wewe? Unamdhalilisha mwenzio. Nikamwambia simdhalilishi, yeye ndio anataka kunidhalilisha. Jenge nichafua mimi leo. Mimi si ndio ningetia aibu. Sitaki mimi, simwachii, naomba mniachie, mnifungulie gari. Sasa utashukaje? Naambia mimi mniache. Nikagombana pale na nini, konda akafungua mlango, yule kaka akafanyaje? Akachoropoka kwenye mikono yangu akaondoka. Sasa nikamwambia konda, umemfungulia huyu kaka. Dereva nimekwambia ni naomba mnisaidie huyu mhalifu wangu mnishushe naye au mnipelekee gari kituoni, mmekataa. Tukapita kile kituo. Nimeenda tusionyesha ni wameshamfungulia ile gari ameondoka. Amefungua mlango ameondoka yule mkaka. Basi mimi nilikuwa naenda zangu Msimbazi kule ofisini, ofisi za chama cha wasiona kule. Basi nimefika pale Msimbazi, kipindi kile bado mwendo kasi hazijajani kile kituo, tunakumbuka kile cha Muhimbili kile. Magari yanatoka Mtandika wapi? Yanaenda Muhimbili. Palikuwa pana kituo pale Msimbazi. Basi nikashuka. Niliposhuka sasa, kwa sababu raia hawajafanana tabia zao na akili zao. Kuna wengine wana huruma, wanakuonea huruma, wengine sasa washanizoea wale wakaka wa pale wapiga debe na nini. Wakiniona tu, dada, unaenda chamani kwenu? Nikamwambia eh, naenda ofisini kwetu. Sasa hiyo siku tayari nimeshakumbana na hilo dhahama kwenye gari. Nimekasirika kweli, yani na machozi yananitoka. Yule kaka akasema unaenda? Nikamwambia eh, naenda. Nikamwambia lakini naomba samani. Nikamnongoneza tu, unaona hii gari niloshuka hii, naomba nisomee namba za gari. Yule kaka chap chap akanisomea namba za gari. Nikasema haya, nikaenda ofisini nikatoa ripoti kwamba jamani mzee, nimefanywa kitendo hiki na hiki na hiki, naomba na namba ya gari hapa, naomba nipeleke wapi? Msimbazi polisi pale. Nikapewa mkaka nani, mfanyakazi wa pale, yeye anaona, akanisindikiza. Kufika pale nikafungua faili na nini, wakanipa trafiki. Wakampigia simu trafiki, trafiki akaja. Akaja akasema huyu kaka dada ana kesi hii na hii na hii. Akasema twende. Tukaenda pale Msimbazi polisi na nani Msimbazi kituo cha Msimbazi pale na yule trafiki. Akaivizia ile gari inapotoka Muhimbili, Akaipiga mkono, abiria wote wakashuka, dereva yule yule na konda wale wale. Wakasema haya, mimi na traffic tukaingia zetu kwenye gari na yule kaka nilokuwa nimetoka naye ofisini kwetu. Basi abiria wakashangaa tu, mbona traffic anaipiga gari mkono? Alafu wanaambiwa washushwe. Wakashuka kweli wote, mimi nikaingia kwenye basi na yule traffic, nikaenda zangu Msimbazi polisi, gari kaingia pale Msimbazi polisi, wanashangaa tu sasa, wananiona mimi sasa. Wakasema ehe, leo. Basi tukaingia pale nini, kaeleza na wenyewe wakaeleza pale, wakasema mnamfahamu huyu? Wakasema tunamfahamu. Mlimuona wapi? Wakasema tulisafiri naye kutoka sijui ni wapi, alipandia sijui Tandika sijui ni wapi. Ehe, alifanya nini? Anasema ni kweli alipata shida kwenye gari. Ehe, kwa nini hamkumsaidia? Aliwaomba nini? Akasema ni kweli walituomba tumshushe na yule mhalifu, hatukutaka, hatukufanya. Tupeleke polisi, hatukutii. Akasema sasa hiyo ni shida. Watu wangapi kama hawa wanafanyiwa hivi wanakaa kimya? Huyu leo kafanyiwa hili tendo, amewaomba msaidie ili kukomesha hiyo tabia, hamkutaka kumpa nini ushirikiano. Sasa leo ndani. Nikaenda kesho yake, anambia muongee naye huyo, si kesi tunawaachia, kubaliane. Wale kaka wakaniomba msamaha, dereva na kondakta wakaniomba msamaha. Nikaambia sasa mimi nishafungua kesi hapo na mimi nimeshatumia gharama. Yule kaka nilimchukua ofisini, nikashinda naye hapa polisi, nikarudi nyumbani kabidi nichukue taxi, maana mshanifanyia ni mlishaniharibia yani siku nzima. Kwa hiyo basi tukulipe basi angalau kidogo. Nikaambia basi nipeni tu 100,000 ili nimlipe yule kaka niloshinda naye hapa polisi. Basi tukaishia hivyo kwa kweli hivyo. Kwa hiyo nataka kusema tu kwamba kwenye haya maisha bwana, usifikiri sisi hatuoni au tuna ulemavu, tunakutana na changamoto nyingi, lakini tunaenda hivyo tunazivuka kwa kupambana kiasi hicho. Mimi nilizaliwa naona, lakini nikaja kuumwa. Historia inasema niliumwa nikiwa darasa la 3, nafikiri miaka 9-10 hapo. Kwa hiyo nikaugua malaria. Kipindi hicho nilikuwa huko Isimani, huko Idodi huko, wanasema kuna malaria sana, wanasema wenyewe. Nikapewa chloroquine enzi hizo, ilikuwa dawa ya malaria. Lakini kipindi hicho sikuona hizi effect, haikuonekana ili tatizo. Baadaye nilivyoongezeka umri nikashangaa tu sioni, baadaye wakasema ni dawa zilimwathiri. Basi kufika darasa la 4 la 5 ndio nikawa yani kabisa nikisoma ubaoni nashindwa, mpaka nasogea tena ubaoni, ubaoni hivyo hivyo nasogea, mwisho wa siku hata nikisogea ubaoni sioni. Baadaye nikapelekwa tu shule ya watoto wasiona Tukuyu, nikasoma huko, nikamaliza primary, nikaenda sekondari, chuo. Basi mpaka sasa mimi ni mwalimu. Kwa sasa nafundisha shule ya msingi, yani watoto wanaoona. Niliolewa na mtoto mmoja. Changamoto kutokana na watoto wanaowafundisha, changamoto za kawaida. Unajua tena watoto ni watundu watundu. Mmoja anaweza ukawa anafundisha, akawa labda anapita, anasimama, anaenda nje, anarudi, ila kwa sababu sio watoto wote wanafanana, simuoni, lakini wale watoto wengine wananiambia, "Mwalimu, Juma ametoka, haja kuomba ruhusa huyo." Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo wananipa ushirikiano.